Ukisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu.
Habari, kwa majina anaitwa Jerrylove Onasimbo Ntika. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya baba na mama Onasimbo Anderson Ntika. Nimezaliwa hospitali ya Mchukwi mnamo mwaka 1993, takriban miaka 30 iliyopita. Kimsingi napenda kufurahi pamoja na ndugu jamaa na marafiki katika shughuli yangu hii ya kufunga ndoa. Pekee nawashukuru familia yangu, baba, mama, wadogo zangu, dada zangu, kaka zangu, bila kusahau baba zangu wadogo, baba zangu wakubwa, mama zangu wadogo, mama zangu wakubwa, mashangazi zangu, wote kujumuika nami. Lakini kipekee ningependa kushukuru rafiki zangu, wanadarasa ambao nimesoma nao architecture, rafiki zangu ambao nimesoma nao madarasa mbalimbali katika kujumuika nami kufanikisha shughuli hii. Lakini vile vile ningependa kushukuru kamati ambayo imeandaa usiku na mchana shughuli hii na kufanikisha siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 9. Shukuru mwenyekiti Mr. Jubilat Sawe pamoja na jopo zima la kamati katika kufanikisha haya yote. Nawashukuru sana, karibuni sana. Asante.
Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single?
Katika historia ya mahusiano yangu mimi na Dafroza, mpenzi wangu, mchumba wangu, mke wangu mtarajiwa, tulianza mwaka 2019, si ndio?
Ndio.
Yeah, actually tulikutana katika mazingira ya kawaida because tunaishi katika jamii zetu, na katika haya na yale nia ziliridhiana kuona tuna haja ya kuja kuishi pamoja. Kwa hiyo mimi na huyo binti wa Kigoma hapa tulizama kwenye dimbwi la mapenzi. Na hivyo tukasogea tangu mwaka ule, hatimaye tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka huu 2023 nikaenda rasmi kuzaliwa kwao. Hiyo ni birthday yangu, mind you. Kwa hiyo tulipoenda, niliungana na familia yangu tukaenda nyumbani kwao kujitambulisha na tukapokelewa, na hapo ndipo tulipotangaza kwamba tunaweza tukapata siku ya kufunga ndoa na hatimaye mimi nikazaliwa kwenye familia yao kama yeye alivyozaliwa kwenye familia yetu. Kwa hiyo tarehe 6 mwezi wa 9 ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mrembo wangu hapa Dafroza Zefania Mlenga. Tukaona kwamba kuzaliwa kwake itampendeza Mungu kama ikatokea kiroho kuzaliwa kwenye familia yetu pia. Kwa hiyo mipango mbalimbali baina ya familia zetu ikafuata. Pamoja na yote, Mungu ametusaidia kufika hapa tulipo. Hatimaye tunaelekea kuitwa mke na mume na kuishi maisha ya ndoa takatifu ya Kikristo. Dafroza, unakumbuka tulivyokuwa tunaanza mahusiano yetu, eh?
Ndio, nakumbuka.
Najua nilikuwa nakwambia wewe ni mtoto wa mamangu, kwa maana ya mtu wa Kigoma, eh. Nilikuwa nakwambia jinsi ninavyopenda migebuka, jinsi ninavyopenda dagaa wa Kigoma.
Ndio, nakumbuka.
Nakumbuka. Naamini kwa sababu umeshanikaribisha nyumbani na wewe nimekukaribisha nyumbani kwetu.
Ndio.
Karibu sana uwe Mchaga.
Asante.
Na mimi nashukuru sana kunikaribisha kuwa Muha. Kwa hiyo natumaini tutaishi vizuri. Mungu atujalie kwa msaada wake
Amina.
Amina.
Naamini yote yatafanikiwa kwa uwezo wake. Amen.
Wapi? Uko single? Yuko wapi? Yuko wapi?
Je, uko single? Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single? Yuko wapi tujue? Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single? Tunataka tujue.
Yuko wapi?
Je, uko single? Uko single?
Yuko wapi? Na tujue leo. Je, uko single? Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single? Yuko wapi tujue?